Kama hii inatokea mara moja tu kwa msimu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa Yanga kwa engo nyingine kwamba uhalisia wa uwekezaji uendane na uhalisia wa watu kuweza kupata ile bidhaa. Kwa hiyo kwa tamasha la leo bwana, kumuona Aziz Ki kwa shilingi 10,000 inawezekana ikawa hata haitoshi kabisa. Unaongopa bwana fulani.
Aziz Ki, Bigirimana, Makambo, Lomalisa,
Bigirimana wote hao unawaona, yes, kwa pamoja wametambulishwa. Kwa hiyo tuwapongeze, tamasha lao ni zuri kabisa.
unamuona mtaalam El Bugatti, 10,000 unamuona Bugatti
Ah, bwana, tena umenikumbusha bwana. Naona Bugatti ameingia bwana.
kwa buku 10.
Basi nikavuta picha vipi tena kile kifungo cha miaka 2 kina kivipi vipi hapa inakuwaje?
Je, hakifanyi kazi hapa? Maana ni shughuli za kimpira.
Ama ni MC wa mtaani?
Kwani Dakota CMC leo, Maulidi Kitenge CMC leo, wale hata kama wana affiliation na TFF
Ndio. Si ndio.
Lakini hawajafungiwa kujihusisha na mpira, lakini yule kafungiwa kujihusisha na football.
sawa, hawajafungiwa. Kwani ukifungiwa kujihusisha na mpira maana yake nini?
Mi nadhani
Maana ni usijihusishe na masuala ya kimpira.
Hapana, usijihusishe na vitu ambavyo vinahusiana na shughuli za TFF. Sawa, kwamba kama uongozi, yani hamna klabu yoyote ambayo itamwajiri Haji katika soka la Tanzania,
Lakini pia na shughuli za klabu pia.
shughuli za klabu.
Mbona
Ndio maana yeye kasema mimi nimealikwa kama wengine, kwamba nimelipwa kuja kufanya hamasa kama alivyolipwa Dakota, kama alivyolipwa Kitenge.
hii leo tumeigusia tu, lakini tutaichakata kwa kina zaidi ili kuweza kupata ufafanuzi ambao
Wewe igusie vyovyote na ukisema hivyo manake asiposti kwenye social media. Kwa nini?
kwenye social media la posti, lakini lile ni tukio la klabu ya Yanga.
Sawa,
Yeye pale ameenda kama MC,
kama MC wa kawaida
MC aliyefungiwa kujihusisha na masuala ya mpira
hajafungiwa MC, kafungiwa kuwa kiongozi katika soka la Tanzania au kujihusisha na soka la Tanzania,
na kujihusisha na masuala ya michezo ya soka.
masuala ya michezo, ambacho kitu ambacho kiko direct pamoja, yani direct moja kwa moja kwa TFF, kwamba unapeleka jina la Haji kwamba TFF pale Haji ni kiongozi wa sekta kadhaa.
Mimi naomba hii kwa sababu hii sikutaka leo kuijadili sana, ninataka tuifanyie upembuzi yakinifu kwa kina zaidi.
Wewe weka vyovyote ilivyo.
Kwa kweli
Ili tuweze kupata mitazamo tofauti tofauti. Na heshimu mawazo yako, na bila shaka ni huo ni mtazamo
Kweli.
na yana make sense.
wako, na huo mtazamo wako pia una mashiko, lakini kwangu mimi naomba nitalitoa nje pia kupata maoni zaidi na zaidi na mitazamo zaidi.
Ya, kila mtu ana mtazamo wake na tunaheshimu mitazamo ya watu.
Yeah.
Huu ni wa kwangu.
Yeah.
Inawezekana nikawa sawa na nisiwe sawa vile vile, lakini mimi naona kwangu mimi iko sawa, maana baada ya hapa tena hana shughuli nyingine.
Yeah, ni kweli. Yeah, no problem.